Maxi anakubaliana na Tonia kwenda kujitambulisha kwa wazazi wake. Jamaa alikuwa ni mtaalamu wa masuala ya IT na Tonia alikuwa ni afisa wa jeshi la polisi. Kiufupi, mchizi ndio alikuwa anaenda kumchumbia mchumba wake ambaye ni askari. Walijiandaa wakapendeza, wakanukia. Kila mtu alipulizia manukato ya gharama. Mchizi alitupia mavazi ya pesa nyingi. Tonia naye siku hiyo alitupa gwanda lake kwenye tenga la nguo chafu. Afande Tonia aliamua kutupia gauni lake moja matata hivi. Shepu nayo si haba, mwanadada alikuwa amebarikiwa. Wanajitupia kwenye pira moja la bei. Maxi anakaa upande wa dereva, Tonia anakaa upande wa abiria. Safari kuelekea ukweni inaanza. Basi walipokuwa njiani, Maxi alipigiwa simu na Patricia, sekretari wa kazini kwao. Trisha alimpa taarifa Maxi kwamba wamepata hitilafu kwenye mitambo yao na hakuna mtu yoyote anayeweza kutatua hilo tatizo isipokuwa kwa Maxi peke yake. Alimuarifu Maxi kwamba wanamhitaji haraka iwezekanavyo. Sasa kuna jamaa mwingine anaitwa Chimaa ambaye anafanya kazi na Maxi idara moja. Huyo ndio mtu ambaye kama Maxi hayupo basi michongo kama hiyo huwa anaimudu. Maxi akamuuliza Patricia, ina maana Chimaa hayupo hapo ofisini? Anajibiwa, Chimaa akasema hili tatizo wewe tu ndo unaweza kulitatua, yeye ameshindwa. Mwamba akaanza kumfokea mfanyikazi wake. Sasa kama kitu kidogo tu kama hicho mnashindwa kutatua, hivi tunawalipa mishahara kwa kazi gani sasa? Ongea na Chimaa haraka, mwambie afanye hatua za awali kupata ufumbuzi. Akamwambia mkizubaa mtajua wenyewe, mimi leo nina ratiba nyingine, siwezi kuja huko. Basi mchumba wake akamuuliza nini kinaendelea? Maxi akamfahamisha tatizo ambalo lilikuwa limetokea. Anamwambia hiki ni kitu ambacho kuna jamaa anaitwa Chimaa hapo ofisini kwetu, yeye anaweza kabisa kutatua, ila huyu mchizi mara kwa mara huwa anapenda kuniweka kwenye mazingira fulani hivi ambayo lazima tu mimi nitaonekana mbaya. Mchumba wake akamsapoti, kwa nini sasa wakupigie simu wakati huyo Chimaa yuko hapo ofisini? Maxi, si ndio sasa, hata mimi nashangaa. Basi Tony akamwambia, au ndio kusema washajitoa akili, yani ina maana hawakumbuki kwamba uko kwenye likizo yako? Maxi alilalamika kinoma, akaanza kusema mimi hii kitu inanikera kinoma, ni siku mbili tu tangu nianze likizo, lakini eti tayari kuna shida kama hiyo, kana kwamba haiwezi kupata ufumbuzi hadi niwepo mimi mwenyewe. Maxi hajamaliza hata kuongea, Trisha akapiga tena simu, bosi, sisi tumekwama kabisa, imeshindikana, kila kitu kimekataa. Mwana akapandwa na hasira, kivipi kila kitu kimekataa? Si nimekuagiza uongee na Chimaa, sasa kitu gani sijaeleweka? Basi haina shida, nakuja. Mchumba wake kusikia hivyo akakasirika, yaani bebi, tumepanga unaenda kujitambulisha, halafu katikati ya safari unabadilika. Max akamjibu kwa kibesi, sio hivyo mpenzi wangu, ofisini kuna vitu vimekwama, sasa mimi nafanyaje? Afande akaendelea kujibebisha, kwa hiyo lini tena tunaenda kumwona baba? Kila wakati wewe uko bize tu, uko bize kila wakati, yani kila mara tukipanga hii safari jambo linatokea, kwa hiyo mpaka lini tena? Basi unaambiwa ile safari hawakwenda tena. Maxi akalazimika kwenda mpaka kazini kwake. Walivyofika, mchizi alichukua laptop yake akamwomba mchumba wake amsubirie kwenye gari. Design kama afande alishaona siku yake imeenda vibaya. Maxi alimuaga kwa mahaba. Basi mchizi alishuka kwenye chombo haraka akapanda ofisini. Maxi anafika ofisini anamkuta Chimaa yuko bize kwenye kucheza game. Akaanza kumwambia, hivi Chimaa, tumepata tatizo kwenye wavuti alafu wewe umekaa hapo uko bize unacheza game kweli? Chimaa akainuka akachukua kikombe chake cha kahawa akamsogelea Max. Basi akaanza kumtolea uvivu. Sasa we jamaa, mbona unataka kunipigia kelele bila sababu za msingi? Wewe si ndio umechaguliwa kuwa kiongozi wewe? Sasa mbona hilo pia ni jukumu lako kwa nafasi ulionayo, au mimi nakosea wapi? Maxi akainua mkono akamwambia, hebu sogea, usiniongelee sikioni. Basi huyu mchizi Chimaa wakati anarudi nyuma, kwa bahati mbaya akamwaga kahawa kidogo kwenye sakafu. Baada ya kuona kahawa yake imemwagika, aliamua aweke kikombe mezani. Basi wakiwa wawili tu humo ndani, walianza kubadilishana maneno ya karaha. Huyu Chimaa alikuwa ni jamaa fulani hivi anaropoka sana maneno ya kutia hasira. Maxi akamwonya, oya oya mwanangu, hebu usinijaribu basi. Huyo Chimaa sasa alivyosikia hivyo akamjibu, ona sasa, hiyo miasira yako ya karibu hiyo ndio maana kila wakati tunafeli. Mimi nishakwambia mwanangu, hiyo sio sifa nzuri kwa kiongozi. Maxi alikuwa ashavurugwa tayari, akipiga hesabu alistahili kuwa katika likizo yake, na zaidi sana amekatisha safari yake ya muhimu kwenda kujitambulisha ukweni. Basi kwa jazba akamsukuma Chimaa. Waswahili wanasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Chimaa aliteleza vibaya kwenye ile kahawa iliyomwagika sakafuni, akadondoka akapasuka sehemu ya nyuma ya kichwa chake, midamu ikaanza kumwagika. Ilikuwa kama vile utani yani, ila pale pale Chimaa akawa amefariki dunia. Wakati Max alipokuwa amemsukuma Chimaa hakujua amesababisha madhara kiasi gani. Yeye alikuwa akiendelea kuzungumza tu, hakuelewa kilichotokea. Akawa anasema, nisikusikie tena unafungua mdomo wako kunifundisha kazi wewe. Unaniambia habari za kuwa kiongozi bora? Wewe hujanijua vizuri eh? Hebu nyanyuka hapo chini ukafanye majukumu yako wewe. Max anakuja kugeuka namna hii kumtazama Chimaa, anashangaa mwana anavuja midamu kibao. Ita Chimaa, tingisha, fanya kila kitu, wapi? Chimaa ndio basi tena. Max unaambiwa akaingia wenge. Mtu wa kwanza kumpigia simu Ni bebe yake. Akampa mkanda mzima. Sasa usisahau mchumba wake ni afisa wa jeshi la polisi. Alivyosikia tu hizo habari, akampa mchizi mwongozo mzima. Nisikilize kwa makini Max, mtu yoyote yule akikuuliza, sema huyo kaka alimwaga kahawa chini kwenye sakafu mwenyewe akateleza. Afu sikia, piga makelele, fanya kama umepanic. Mimi nakuja hapo juu sasa hivi, nikifika we fanya kama hatujuani vile. Mie nitakuwa tu niko busy nafanya kazi yangu, unanisikia? Lakini kama hautaki kwenda jela, tafadhali piga makelele. Basi ile siku ikawa ndio inazidi kujaa mabalaa mule ndani. Wafanyakazi walivyosikia kelele wakaenda kuangalia kuna kitu gani. Kufika mule ndani wanamkuta Max ananyumbulika tu, kila akiita Chimaa mnyama mkali haamki. Max kutokana na wenge alilokuwa nalo akaanza kujieleza, jamani Chimaa alikuwa anakunywa kahawa, kwa bahati mbaya akamwaga kwenye sakafu, sijui nini kimetokea, akateleza yeye mwenyewe akadondoka. Hawajakaa vizuri, mchumba wa Max akaingia pale ndani. Ile kufika tu akajitambulisha, mimi ni afisa wa polisi kutoka kituo cha kati, naitwa Tonia Wilson. Mchumba hakutaka kumsemesha Max, alifanya kama hawajuani, akasema tafadhali mister, hebu sogea pembeni. Ile Max kusogea tu, Tonia akamwambia Collins pamoja na Trisha wapige simu ya dharura. Unaambiwa pale pale wote wakaambiwa, nyote nyie mnatakiwa kufuatana na mimi kwenda kutoa maelezo kituo cha polisi. Ilivyofika kesho yake, Tonia anampigia simu bosi wake kumwomba asimamie ile kesi ya mauaji. Kutokana na mazungumzo yao kwenye simu, inaonyesha wazi kwamba mkuu wa kituo naye alikuwa anamuelewa sana Tonia. Basi alijua ya kwamba pengine Tonia alimpigia simu ili wapate kuzungumza mambo yao. Tonia akamwambia mkuu, naomba unipatie ruhusa niweze kuiendesha hii kesi mpaka itakapokamilika. Niko tayari kufikiria tena ombi lako bosi, nikubalie basi. Unaambiwa bosi kubwa kusikia hivyo akamkubalia Tonia kufanya kazi yake. Kesho yake Tonia akaingia kazini, akaanza kufanya mahojiano na watuhumiwa wote. Trisha alijieleza, mimi nilienda ofisini baada ya kusikia Mr. Max anapiga mayowe, sikujua nini kilichotokea, ikabidi niende kuangalia. Baada ya kujibu hivyo akapigwa mkwala mzito. We binti, sema ukweli wako mwenyewe, la sivyo utaozea jela. Haya, elezea ilikuwaje siku hiyo. Patricia akaanza kujiumauma maneno, hajui hata asemeje. Akasema siku ilianza kawaida tu, sisi ni kampuni ya kutengeneza wavuti, huwa tunahudumia wateja wakati wote, lakini siku hiyo kuna shida tuliigundua kwenye wavuti ya mteja. Kwa bahati mbaya sana ilikuwa ni kirusi kimevamia kwenye mitambo yetu. Kikawaida changamoto kama hizo huwa zinatatuliwa na Mr. Max pamoja na Mr. Chima. Huo ndio utaratibu wa ofisi yetu, lakini sasa kutokana na kwamba Mr. Max alikuwa likizo, basi nililazimika kuipeleka taarifa kwa Mr. Chima. Sasa Mr. Chima naye alikuwa yuko bize, akasisitiza niliwasilishe tatizo kwa Mr. Max. Licha ya kwamba Mr. Max alitoa njia ya kutatua hilo tatizo, lakini bado mambo hayakufanikiwa. Ndio sasa akaona aje tu ofisini yeye mwenyewe. Tony akamuuliza, je, alivyokuja ofisini wewe ulimuona? Trisha akamjibu, mimi sikumuona, lakini nilisikia kelele zikitokea ofisini kwa Mr. Chima. Baada ya binti kujieleza, ikawa imefika zamu ya Max. Afande anamuuliza, hebu elezea ni nini hasa kilitokea. Max akaanza kuelezea, afande, mimi nilikuwa zangu nyumbani, nilikuwa najiandaa kwenda kumwona baba yake na mchumba wangu. Kipindi hiki mimi niko katika likizo, siko kazini. Sasa tukiwa njiani nikapigiwa simu kutokea ofisini kwamba kuna tatizo, lakini sasa mimi niko likizo, natakiwa kuwa katika mapumziko na sio kuwa kazini. Kutokana na tatizo ambalo lilikuwa limejitokeza, ilionekana wazi kwamba basi hakuna njia nyingine zaidi ya mimi kwenda ofisini. Sasa nafika, eti Chima amefariki na alikuwa yuko hai kabisa. Chima alienda kuchukua kompyuta nyingine nakumbuka, akachukua na kahawa. Sasa alivyokuwa anakuja na kahawa alimwaga kwenye sakafu. Wakati alipokuwa anataka kwenda tena kuchukua kompyuta nyingine akateleza kwenye hiyo kahawa. Mwana akaulizwa, je, mlipokuwa wenyewe huko ndani mligombana? Sasa Max tayari alikuwa na wenge. Max alikuwa ni kama vile ashachanganyikiwa tayari, akawa anajibu vitu havieleweki. Basi Tonia alienda kumhoji Collins. Swali la kwanza anamwambia, hebu tueleze Chima alikuwa anasumbuliwa na tatizo gani? Collins akasema, mimi sifahamu chochote afande. Sawa, hebu eleza hawa wawili Chima pamoja na Max wana mahusiano ya aina gani hapo ofisini kwenu? Collins akaanza kusema hawa wawili huaga hawaelewani kabisa. Sergeant James alikuwa pamoja na Tonia wakati hayo mahojiano yakiendelea. Basi akamwambia Tonia, nahisi huyu jamaa kuna vitu vingi ambavyo bado atakuwa navyo, ingekuwa vizuri tukiendelea kumhoji, pengine kutakuwa na kitu anaweza kutuambia. Basi Tonia kutokana na kwamba anaendelea kumlinda mchumba wake akamkatisha Sergeant James, kwani si tayari tumeshamhoji, inatosha. Basi mahojiano yaliendelea, akaingizwa tena kuhojiwa Maxwell. Hebu tuambie, kuna taarifa kwamba wewe pamoja na Chimaa huwa mnatofautiana mara kwa mara? Max akajibu, hapana, sio kitu serious wala. Chimaa huwa ni mtu wa utani sana, ingawa mara kwa mara amewahi kuonesha kwamba anatamani sana kuwa katika nafasi yangu mimi. Alikuwa anataka sana kuwa mkuu wa idara. Sijajua sasa kama nimejibu swali lako, kwa maana sifahamu kwa nini umeniuliza hivyo. Mtu na mchumba wake wakafanya maigizo, Max akafanikiwa kupata dhamana. Mchizi akiwa chumbani muda wote anajuta kwa nini hata alijichanganya akaenda ofisini.
Siku ile. Hatia ilikuwa ikimsumbua Maxi na kumtafuna ndani kwa ndani. Tonia alikomalia kumwambia mpenzi wake, wewe ukiulizwa sema aliteleza mwenyewe kwenye kahawa. Halafu kuna kitu kingine, kamanda wetu ameagiza picha za CCTV zikachukuliwa huko ofisini kwenu. Jamaa akadata kusikia hivyo, akauliza sasa itakuwaje? Alianza kulia kama mtoto. Angalia sasa mpenzi wangu, ina maana sasa mimi nitaenda kuozea jela? Hivi unajua wakienda kutazama kwenye CCTV watapata ushahidi? Mpenzi wake akamtuliza, akamwambia hebu niambie kipenzi changu, hivi hakuna njia yoyote ambayo tunaweza kufanya tukafuta kabisa hizo CCTV? Max akamwambia inawezekana. Basi ilivyofika wakati wa usiku, wakavaa kama maninja na kuamua kwenda kuharibu ushahidi wa CCTV. Panakucha asubuhi, Sergeant James anaenda kuripoti kwamba picha za CCTV hawakufanikiwa kuzipata. Tonia unaambiwa akaanza kuendeleza maigizo pale pale, akaanza kummind Sergeant James, si nilikwambia lakini wewe, yani ina maana tangu jana nilivyokutuma hukwenda? Angalia sasa, ina maana umesahau kwamba uliapa kiapo cha utii wewe. Sasa nataka nikwambie, fuatilia mpaka uhakikishe umepata huo ushahidi, la sivyo kibarua chako kitaota majani. Mchizi ilibidi kwenda kupambana akiwatia jotojoto wale watuhumiwa wa mauaji ya Chimaa. Lakini siku hiyo alitokea mwanaharakati wa haki za binadamu ambaye pia ni wakili, mwanamama anaitwa Maya. Huyu ndiye binamu yake na Chimaa. Alifika kufuatilia swala la binamu yake na kuhakikisha haki inatendeka. Wakati akiongea na Tonia, anamwambia nitafanya chochote kile kuhakikisha kwamba nitapata ukweli uliojificha. Maya alichimba mkwala alafu akaondoka. Kesho yake anakwenda ofisini kwa Chimaa, anamkuta Collins pamoja na Trisha. Akawaambia, jamani, nahitaji kupata picha za CCTV kwa ajili ya kesi ya binamu yangu. Collins pamoja na Trisha wakamjibu, tumepoteza kumbukumbu ya CCTV Maya, hatujui kabisa tutakusaidiaje. Sisi hatuna ujuzi wowote kufanya zipatikane tena, labda kama ungemwomba mkuu wetu wa idara. Maya akauliza, na ni nani huyo mkuu wenu wa idara? Akajibiwa, mkuu wetu wa idara anaitwa Mr. Max. Basi Maya akiwa pale akaanza kukumbuka baadhi ya mambo kumhusu Chima. Alikumbuka ya kwamba siku chache zilizopita waliwahi kwenda dina pamoja. Wakati walipokuwa wakizungumza, akamwambia imefika wakati sasa binamu yangu inabidi uoe. Chima akamwambia, wewe unataka mimi nioe? Je, wewe umeolewa? Anza kwanza kuolewa wewe, halafu mimi nitaoa. Lakini pia Maya akakumbuka kuna siku alikwenda kumchukua Chima ofisini kwake. Siku hiyo Chima alikuwa hana raha kabisa. Maya alimuuliza nini tatizo Chima? Binamu yake akamwambia, najihisi kama kuchanganyikiwa kabisa. Nimekuwa nikijitoa sana katika kazi yangu hapa ofisini. Cha ajabu ni kwamba kuna mwana mmoja ambaye amekuja hivi karibuni, eti yeye ndo amepewa cheo cha kuwa mkuu wa idara. Binamu yake akamwambia, mimi nakujua vizuri sana Chima, huwezi kujua ni kitu gani ambacho wamefikiria. Unajua wewe wakati mwingine unaweza kumkera mtu mpaka hata mkapigana, labda pengine wanakupa muda uweze kupata uzoefu. Maya alipokumbuka mambo yote haya akawaambia Trisha pamoja na Collins, usikute kwamba huyo Max ndio anayehusika kumuua ndugu yangu. Maya unaambiwa akachachamaa. Kesho yake mapema tu asubuhi akaamkia kituo cha polisi kuonana na Tonia. Alivyofika akamuuliza Tonia, hivi ni nani kwa sasa umegundua kwamba ndiye mshukiwa wa mauaji ya ndugu yangu? Tonia akajibu swali kijanja janja tu. Maya akamuuliza, kwa hiyo vipi kuhusiana na CCTV, bado hamjafanikiwa? Tonia akamwambia, tulituma askari wetu hivi karibuni, lakini hawakufanikiwa kupata chochote. Kwa ripoti ambayo nimeipokea inadaiwa kwamba hizo CCTV zilifutwa. Basi ilivyofika jioni yake, Tonia akiwa na Max wakaanza kuzungumza. Alitaka kufahamu vipi kuhusiana na zile CCTV, kuna uwezekano wa kuja kuzirudisha? Max akamwambia Tonia, kirusi ambacho nimeweka kwenye hizo video hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuzipata tena. Tonia alisisitiza akimwambia Max, tafadhali na kuomba kuwa makini sana. Chima ana ndugu yake ni wakili anaitwa Maya. Akamwambia Max, huyo Maya ni wakili mnoma sana. Siku hiyo Max alimhakikishia Tonia kwamba hizo video ameshazifuta na hakuna mtu yoyote atakayezipata tena. Basi ilivyofika kesho yake usiku, Maya alikwenda kumpa ofa Sergeant James ili ampatie ukweli wa mambo kuhusiana na upelelezi wa kesi ya ndugu yake unavyoendelea. Akamuuliza, hebu niambie afande, wewe uliongoza kikosi cha wapelelezi kwenda kufuatilia, je, uliona kwa macho yako au uliambiwa tu kwamba hizo picha za CCTV zimefutwa? Sergeant James akamjibu kwa kujiamini, mimi nimeona kwa macho yangu Maya, sikusimuliwa na mtu. Maya akauliza, nani aliyekuonesha? Akamjibu, nilioneshwa na Collins, ni kijana ambaye anafanya kazi kwenye hiyo kampuni. Yeye Collins aliniambia kwamba amepewa password na bosi wao ambaye anaitwa Max. Maya akamuuliza, kwa hiyo Chima na Max ndio viongozi katika hiyo kampuni ambao wanaweza kudhibiti hayo mafaili, sio? Sergeant James akamjibu, ndio, uko sahihi kabisa. Wakili akaendelea kuchunguza, na je, huyo Max ndio ambaye mara ya mwisho alikutwa akiwa pamoja na Chima, si ndio? Afande akamjibu ndio. Basi Maya baada ya kupata alichotaka akamshukuru sana Sergeant James kisha akaondoka. Kesho yake unaambiwa kama kawaida akaamkia kwenye kituo cha polisi kuongea na Tonia. Alivyofika tu akamwambia, hivi huyu Max ndio mtu ambaye alikuwa na Chima hadi sekunde ya mwisho, si Ndio. Halafu huyo Max pia si ndio mtu ambaye anahusika katika idara ya picha za CCTV? Yaani siku chache tu baada ya jeshi la polisi kuzihitaji hizo picha za CCTV, mnakuja kuripoti kwamba zimeliwa na virus. Wewe hauoni kwamba kuna jambo limejificha hapo? Maya akasema, mimi naona huyo Max kuna kitu atakuwa anajua. Tonia akapambana kumtetea sana Max. Sidhani bwana, unajua hii kesi bado tunaendelea kuichunguza Maya, hebu tupe muda kidogo, tutafanya jitihada kuhakikisha kwamba tunagundua yote yaliyojificha. Wewe kuwa na amani, ndugu yako atapata haki yake. Ilivyofika majira ya jioni, Tonia akiwa na Max kwa mara nyingine tena, Tonia alifichua kila kitu kuhusiana na mwenendo wa kesi ya mauaji inayomuhusu mpenzi wake yani Max. Akamwambia, hivi unajua Maya anaamini wewe ndio umemuua ndugu yake? Huyu dada ana akili sana, halafu ni mjanja balaa. Mimi nafikiri mpenzi wangu inabidi hapa tuhame. Hii kesi kwa mwenendo wake inaonekana mambo yanaweza kuja kuwa mabaya zaidi. Lolote lile ambalo linaweza kuja kubainika baadaye linaweza kunifanya mimi nikapoteza kazi yangu. Max, ni muhimu sana kuanzia sasa tuwe makini, hasa wewe jiangalie sana na watu wanaokuzunguka, maana huwezi kujua ni nani adui yako. Wakati Max na Tonia walipokuwa wakiendelea kubadilishana mawazo, usiku huo huo Maya naye akaingia Instagram. Katika kupekuapekua akagundua kwamba Tonia ni mtu ambaye amekuwa karibu sana na Max. Maya machale akaanza kumcheza. Asubuhi akaamkia tena kituo cha polisi. Ile anaingia tu anakutana na Tonia, naye ndio alikuwa anawasili ofisini. Basi walipoketi tu akaanza kumuuliza, hebu niambie mambo tuliyozungumza jana vipi, mmefikia wapi? Tonia akamjibu, tafadhali Maya, naomba utupe muda kidogo, kama nilivyokujibu siku ya jana, hii kesi bado ipo katika uchunguzi. Mimi nakuhakikishia kwamba tukikamilisha lazima nitakuarifu kila kitu. Maya alimtazama sana Tonia jinsi alivyokuwa amevaa na jinsi alivyo, akamwambia, unajua wewe ni mwanamke mrembo sana, hata pete ambayo umeivaa inaonekana ni ya thamani sana. Kwanza mimi sikudhani kwamba bado utakuwa single mpaka leo. Ndugu yangu Chima angekuwepo ningehakikisha kwamba nawaunganisha nyie wawili mfahamiane, lakini naamini mchumba wako pia atakuwa anakuhudumia vizuri eh? Basi Maya alifunguka na kuyasema hayo yote, kumbe alikuwa akimchora tu. Baada ya kutoka kazini, ilivyofika mida ya usiku, Tonia akawa anaongea na Max. Basi akawa anamwambia, hivi unajua kwamba wewe ndio mwanaume ambaye umeokoa maisha yangu? Sintakaa nisahau siku ambayo ulinitolea figo. Mimi nilidhani kwamba utanichezea uniache, lakini kumbe ulikuwa unanipenda kutoka moyoni. Basi wapendanao unaambiwa wakaanza kubembelezana kwa mahaba mazito. Tonia akamwambia Max, halafu kuna kitu nataka kukuonesha. Basi mtoto wa kike akatoa kipimo cha mkojo kikionyesha kwamba Max anatarajia kuwa baba. Jamaa akiwa ndio amepata shauku kwamba mchumba wake amebeba ujauzito wake, mara ikalia kengele ya mlangoni. Max kwa furaha alienda kufungua mlango. Basi unaambiwa ile kufungua tu anakutana na wakili Maya. Kumbe Maya alikuwa amewasikiliza kwa muda mrefu tu pale mlangoni. Akaanza kumwambia, hongera sana kwa kuwa mjamzito, sijui huyo mtoto mtamleaje, maana naona baba watoto wako ataenda kuozea jela. Hivi alidhani anaweza kucheza na CCTV, si ndio? Sasa kwa taarifa yenu tunao ushahidi wote, nawaambia kabisa nyie wawili ukiwemo na wewe afisa wa polisi, sasa mnaenda kuozea jela. Baada ya Maya kutema cheche, akageuza akasepa zake. Tonia alianza kuhangaika kama amechanganyikiwa vile. Kesho yake alivyoingia ofisini, mkuu wake wa kazi alimpigia tena simu. Huyo mkuu alitaka kupewa taarifa kesi imefikia wapi ili apate fursa ya kwenda kuchangamshana na Tonia. Ilipofika majira ya usiku baada ya muda wa kazi, Tonia akiwa amelala akaanza kuota ndoto za ajabu. Ndoto iliyomjia siku hiyo, alijiona akimmiminia Maya risasi. Basi anashtuka akiwa na hofu, anaanza kumsimulia mume wake kwamba ameota akimuua Maya. Miezi michache baadaye mimba inakuwa kubwa. Wakati huu wote kesi ilikuwa bado inaendelea mahakamani. Maxi anamshauri Tonia kwamba akubali akakiri mahakamani kwamba yeye ndiye aliyemuua Chima. Tonia anamkatalia kabisa. Wakiwa katikati ya mazungumzo yao, kengele ya mlangoni inaita tena. Ile kwenda kufungua alikuwa ni Maya. Mara baada ya Maya kuingia pale ndani, Maya anamwambia, mimi nataka kusikia kutoka kwenye kinywa cha Maxi mwenyewe, nataka kumsikia akikiri kwamba alimuua ndugu yangu. Basi Maxi kwa kutetemeka alianza kuongea ukweli. Maxi akasema, ni ukweli tuligombana kidogo nikamsukuma, tafadhali na kuomba sana unisamehe Maya. Tonia na Max walianza kuomba msamaha kwa pamoja ili wapate kusamehewa. Cha ajabu ni kwamba baada ya Maya kumtazama Tonia katika hali aliyokuwa nayo, akaamua kuwasamehe. Basi akawaambia, kitendo cha ndugu yangu kupoteza maisha kimeniumiza sana. Sikutegemea kabisa kwamba tutampoteza Chima katika umri mdogo. Mimi nimeamua kuwasamehe, endeleeni na maisha yenu. Nina uwezo kabisa wa kuhakikisha mtaozea gerezani, lakini sijaona haja ya kufanya yote hayo. Baada ya Maya kutoa msamaha wake, na mzigo unaishia hapo.